Tembeeni haraka, mnamalizia watu masaa. Una raha na unatembea tu kwa Yesu na maringo polepole, ni nini mbaya? Una raha kule umetoka, hata ukipata rafiki na kuhepa, una raha. Umehangaika, umechoka, magonjwa uko nayo, unafaa ombewe upone, raha huna, kichwa, macho, mpaka unasumbuka. Kwa nini unatembea polepole hivyo kwa Yesu? Unakuja haraka na Yesu naye anakuona. Umetoka wapi? Kuja. Si ukuje, si ulikuja uone hapa.
Tulikuwa tunapita,
Hapa iko njia.
walituonyesha.
Sasa walitaka muokoke. Na usinienjoy.
Tulikuwa tunapita huko wakatuonyesha tupitie hapa.
Lakini unasikia mwanangu, kanisa usiignore kanisa. Kwenda ignore kilabu. Kilabu kiignore utafaulu. Ukiignore disco utafaulu, Na mimi nasema kama mimi ndio nimeomba Kenya peke yangu na nikaimba Kenya peke yangu, mnidharau kupita kiasi. Na kama kuna wengi mumepita huko huku na huku, msikajaribu. Yesu yule alimaliza ile umati ilitoroka ikaanguka yote hapo, hajakufa. Yesu aliokoa Rahabu hajakufa. Hata Naomi walimringia ati hana mtoto nini nini, Mungu akalinda Naomi, akaenda na Ruth. Mimi nimetumwa mwanamke sauli ya nyinyi. Ukishinda kiasi, mimi nakusongeza kwa Yesu. Na mwanaume atalala na wewe. Mimi sina mkia nitalala na wewe. Mimi nikupeleka wewe kwa Yesu. Hata uwe na mpacha mweupe siwezi lala na wewe. Hata uwe umevaa nguo fupi siwezi lala na wewe. Kile nimebeba ni Yesu. Nakupatia Yesu. Wewe msichana, Mungu wako ni gani? Mungu wangu ni Yesu. Njia yangu ni moja Baba, njia yangu ni Yesu. Msichana gani njia yako ni Yesu. Njia yako ni gani wewe? Njia yangu ni Yesu. Sitaki kuringa mimi, njia yangu ni Yesu. Unajua mimi nashukuru. Maana yake kama ningekuwa hapa mngekuja kujaribu neema. Yesu nakushukuru, asante kunituma. Mimi nashukuru, siwezi kuwapiga. Shukrani yangu ni kwamba nimeona sura mgeni kama yako hiyo. Hainaweza kwenda kwa kanisa iongee maneno. Iseme ati nilikuwa napita. Nilikuwa napita na wewe iko na shida, umesalia kwa nyumba hakuna raha. Raha gani uko nayo? Na hiyo ndio Mungu alinituma. Nyumba yenyu imefaragana, boma hakuna raha, mmehangaika, mmechoka. Msichana weupe uko nayo na raha hakuna. Mimi siwezi piga nyinyi. Niliwekwa hapa sauli ya nyinyi, niko na furaha. Nimeona wasichana wale wanaweza dharau mama. Na tena naona wasichana wale wanaweza dharau manabii. Mimi si mnabii, mimi ni manamba. Na manamba hawezi kumdharau. Ndiye atakupatia gari ile utapanda. Na mimi ni mkokoteni yenu. Mkimaliza tu kuuza hii vitu yenu, mimi mtanipata hapa. Mimi ndio nitawaombea mkamiliki na mkae. Na ndiye alinituma kuwa mama. Angekuwa mwanaume angekuja angekutandika tu na kupeleke kwa polisi. Na sheria iko. Sheria iko kwa polisi, wanasema no, don't go in the temple with the stupid yako. Utaharibu mambo ya watu. Utaangalia saa ile ningetambua nimechukua masaa 10. Unaona, ningetambua watu wako hapa wagonjwa serious. Mpaka mtu wako hapa mgonjwa alipata ajali mbaya. Simama waone. Hiyo shida mpaka mbebe. Hamwezi kosa kubeba. Pahali kama hapo naweza beba iko mambo mbili. Naweza beba baraka. Nataka kunijaribu, ajaribu Yesu kwanza. Kama huwezi jaribu Yesu, wachana na mimi, nimebeba Yesu. Na ndiye atakuokoa. Mimi ni manamba. Watu tu nimesimama kwa stage. Kama gari hutaki gari zile najaza. Jazia kwa stage nyingine, lakini safari itakukuta ndio hii. Kuja. Hawa wamekuja kusaidiwa. Na nyinyi mmeleta jambo. Mimi nilifikiri ninakuja Yesu. Hata Yesu aliambiwa hivyo, funua waone. Inuka mama. Huyo amekatika mgongo, hiyo yote imeshikiliwa tu. Nani anamlipia nyumba? Mimi simjui. Na wewe unaweza mlipia? Hiyo roho uko nayo kuja kujaribu mhubiri, unaweza mlipia? Wale vijana wanakutuma wako na mbingu, wako na masaa. Hata Yesu akisema kuchukue saa hii, unajua napatianga mtu taka 5 na anakufa. Sasa nikikupatia taka saa hiyo ukufe, ule kijana atakataa usikufe. Si utaenda tu na Mungu wangu akutane na wewe huko. Unachezea mtu aliyoshinda. Mimi naitwa Katambua Kanyorosa Kakomesha. Badilisha maendeleo. Na badilishanga watu kama wewe hivyo. Sauli wewe umepotea. Mimi shilingi yangu Zote. Wasichana wako hapo wamesoma na waringi, wale nimesomesa. Wasichana wale nimesomesa wote, come quickly. Kwanza vijana, come. Nyinyi mlikuja kuokoka sio kupita. Na habari wanaringianga mlishindwa kutoa, mtu aliwaeleza hapo niwatoe. Unaweza bebea mtu fimbo ule ana fimbo. Mimi fimbo yangu ni Yesu na atakunyorosha. Come quickly. Mimi nilikuwa maid. Hawa ndio huyu ndio nililea ndio nikapata hii kiwanja. Siri ni akili. Mshahara niwacha umeti na ninayo. Mlikuwa wapi saa hiyo nilikuwa nakula mchanga kuja kunifariji? Mngefurahi. Saa yako huna raha. Hata ukiwa na mimba msichana hawezi ringa. Ni magonjwa uko nao na ringa, unasumbuka, unachoka, huna raha. Na sura uko nayo, wewe umesalia kwa nyumba, hakuna raha, umehangaika, umechoka. Si nilitumwa Sauli ya nyinyi. Wale vijana wanawakudanganya. Unajua mtu ataenda peke yake na msichana anafanya kijana anaogopa kama huyu kijana. Dorcas alitembea na kina Petro hapo walionyesha njia mbaya. Akaitwa Dorcas mtume. Degree ngapi? Kwanza toa vitambaa. Sisi hapa ni watu wa heshima, wa amani, wa furaha, wa kusaidia. Na nyinyi mnataka kutuvuruga, sisi hatujui kuvuruga. Sisi tutawapatia Yesu. Kutuwa kwenyu kufuruka, Yesu naye anajua kuwalipa. Yeye ndiye amefanya utembee leo. Wewe ungejiamusha. Ule anakutuma anajua kama bunduki itapita kwake usiku. Alafu kweni wadogo, kweni wapole. Mama acheze wangi, mama. Hata vita ikiwako mama hawawangi. Anawachanga hata mama majeshi wapiganangi vita. Kazi yao ni kubeba marisasi na kubeba maji. Na nyinyi mnakuja kunipiga vita ya madharau kwa nini? Hiyo vita yenu ishindwe kwa jina la Yesu na itashindwa mpaka dakika ya leo. Maana yake mimi ninapenda Ona, nalima. Hiyo ni jembe. Alafu Mungu hawezi kubali unipige kwa hii jembe. Mungu hawezi kubali unidharau. Atakufagia vibaya sana na analipa miaka yako. Maana yako umekuja kuchezea mtu wa amani, mtu ajue kucheza, mtu ajue vita. Nana ajui maombi, ajui vita. Naitwa Katambua Kalongeleza, mama yote, mama malaya, mama waliozunguka mkokoteni wale watakikani ni mimi. Sasa utaponea. Ukishindwa Yerusalemu utaponea wapi? Haleluya, utaponea wapi? Yerusalemu utaponea wapi? Haleluya, utaponea wapi? Mimi sina hiyo na time hiyo sina. Time ya kupigana na watoto wasichana sina. Mimi niko na wasichana rika yenyu hii. Wamesoma mpaka wako Ulaya na siwe nikipata mtoto wangu naenda kuchezea mama. Naweza ua yeye. Hapa iko mambo mbili msichana. Chaguo ni lako. Hapa unaweza toka na laana isiyo na tiba milele na milele, na unaweza toka na baraka isiyopungua milele na milele. Sasa chaguo ni lenu. Na mimi huyu tu ndio tabeba laana kwangu, sio mwingine. Mimi tu. Nikiambia tu Yesu wangu ona, Mungu nalima, nashinda kwa shamba, nasumbukia watu wale sijui, na wamekuja kunionyesha usichana, wanataka kuniingia. Sauli wako na sauti kubwa, Sauli wako na mwili mzuri. Mungu beba shida zangu wapatie bane. Kiwete taingia na utaniona. Kabila gani?
Kikuyu cha Kamiona
Degree ngapi?
Masters na wote degree tatu.
Sema Vitu yenu umebeba? Unabeba. Nikoroga nini? Hawa ndio nililea. Ulikuwa mate. Shilingi 200. Mama yangu, simama ambie hii wasichana nilikulanga nini? Mimi nilikulanga mchango. Hiyo mama nakula, mimi ndio nilileta kwa nyumba ya Mungu mkule. Wakati nilikuwa nakula mchango, nikanunua pahali mtapita mnione ndio mkuje. Na mkuje kwa amani, sio madharau. Sio kunifuruga. Kufurugwa nilifurugwa na Petroli, nikafurugwa na visu, nikadungwa. Unajua kukosa mama ni kitu mbaya sana. Ya kutukanwa na wewe. Alinipa ya kutukanwa na wewe, ya kuringiwa. Masomo yako ile umesoma umepewa certificate na Mungu. Na shule. Na mimi nimepewa na serikali, rais zangu zinatoka kwa rais. Yesu ndiye amenipeleka huko. Mwana ingia ndani na mimi naona una masomo kubwa. Masomo kidogo hii. Ati form ngapi? Form 4. Form 4 ni masomo. Form 4 ni nursery. Nyinyi ndio napelekanga kosi. Form 4 ni nursery. Form 4 hata ukienda pale nakwambia you must go, utaenda nini, usomee diploma, degree, master. Ukisomea degree wanakwambia master. Sasa degree kubwa ile nataka uwe nayo mtoto wa mami, hata uwe na masomo ya form 4, kuwa na masomo inaitwa Jesus of Nazareth. You have big degree. Hiyo utapass, utaenda kila mahali. Where you want, you will go. Because you have full light of God and you have God of Moses. You cannot miss anything if you have God. Me, I don't go in the school. I am singing English like song because I am using wisdom from God. Angalia ungekuwa na use wisdom from God, mwanangu ungekuja hapa kunivuruga. Ungekuja kunivuruga. Mtu na use wisdom from God, ana mtoto kuwa tajiri sio ati mpaka usome, si ati mpaka uwe mweupe, si ati mpaka uwe criminal. Ukijua kuongea na wamama kama mimi, mjinga, kiwete, nini na heshima, wewe ni tajiri. Heshima yako ndio itafanya ufike kule unataka. Unajua hapa imebeba watu wengi sana, wakubwa wa Kenya Army, wa nini, wa GSU. Sasa ukienda utafute kazi, anasema huyu niliona akivuruga mami. Sipendi mchukuliwe mapicha hivyo mnachukuliwa. Unajua saa hii tunachukuliwa mkionekana kwa TV. Yangu hapa inakumbukangi ikienda kwa TV. Saa hii watu wote wanajua tu Kawangware kumeingia wasichana wanavuruga mami. Sasa kwa TV watu wanasema na nao ni nini mbaya nao? Mami hakuangi na maneno. Sasa hawa ni nini? Mtu yatima tu. Bwana alikufa analea watoto na analea watu wote. Na kweli wewe mami umeniona na set me free. Umeniona na rangi kwa mdomo. Sasa mmekuja kunivuruga na kuniambia ndio nini kwa nini mama? You don't have what you can do. You have chance of devil. Don't use devil. Devil don't have power. Who have power? God of Moses. I have God of Moses. Jesus of Nazareth. Mtakatifu wa Israeli, Nazareth. Akisema atakufagia, atakufagia. Mtu yule amesimama ndani yake pana cheza. Ndio naona niko hapa nimepita mengi. Visu, mapanga, nikanunua. Uje na wewe upone usiokoe watu wako. Shosho wangu wakati nilimpona watu wote. Mama kule alienda, nilienda nikamchimbulia. Si nilimchimbulia. Baba alikataa kuzikwa kwao. Tukaenda kumchimbulia. Wewe umechimbulia yako mtu wenu mmoja hata mmoja. Alafu vile nilichimbulia mama yangu, acha nikuchimbulia kwa shida mwana, shida ondoke na wewe utoke katika shetani. Thank you.
Nikienda na wasoma suruali maneno yote msioni, wanasema tunapenda hii kanisa. Nawaambia nipe shamba ninunue, sitaki nanunua, napeleka watoto huko. Sasa wewe hii weupe yako, sura yangu nampatia Yesu, oh, sura yangu nampatia Yesu, sura yangu nampatia Yesu. Sura yangu nampatia Yesu. Sura yangu nampatia Yesu. Degree ngapi, my daughter?
Degree masters moja mami, degree tatu mami, diploma mbili mami. Asante mami.
Nani?
Degree mbili, diploma mbili mami. Asante mami.
Kabila gani?
Msiwa kutoka Kitale.
Si nimekwambia wewe ni wa form 4. Na mtoto form 4 si kitu, masomo si kitu. Ukiwa na Yesu you have degree more and you have diploma more. That will make you go where you want. Because if you have God, you have diploma more.
Turkana kutoka Kitale, degree moja, diploma moja mami.
Nasomesa mpaka Turkana. Turkana? Mama amekuja. Koroboi. Joman. Yeah, wewe unaweza ongoza wasomeshe.
Uluhya gani unakuja kuniringia nayo hapa? Na umechuchuka sura. Hakuna Mluhya anaweza chezea Yesu. Na hakuna Mluhya anaweza enda kwa kanisa. Pengine ulizaliwa vizuri. Mluhya anajua Yesu kabisa. Si nilikwambia wewe ni Mluhya? Alafu na wewe niambie nilikoa mara ngapi? Nilikoa mara ngapi? Mimi nilikoa mara ngapi? Basi kama hujui wacha nikuambie. Ambia watu. Msichana. Eh? Wewe ni Mkamba. Na nilikwambia tu mapema wewe ni Mkamba. Nimekwambia hapana. Huyu ako na mambo mingi mingi ndani yake huyu. Si mkabila moja. Ni wale watu wanazaliwa sikisa. Sikisa? Sasa kama umezaliwa sikisa hivyo, so ende kwa Yesu akusae warudi. Mimi sijali ya mambo ya kuzaliwa. Ati wewe Mluhya kutoka wapi? Kakamega pande gani? Lurambi ni Wesuka ama ni? Wesuka!
Yo.
Kujeni mwambie mtoto wenu asilete ati Mwisuka.
Anatoka wapi huyo mtu mami? Kutoka kutoka wapi?
Wesuka, simameni mjenge mtoto wa mwenyewe amepotea njia.
Anatoka wapi? Arulaye nengo. Abola Shinyalu.
Sinyakakhaeka unasema ametoka.
Ishinyalu linda mwa shitambulisho kwanza mami amahenze ndulali wamanya ndi mundu mutamanu muno. Ndulali Shinyalu pande. Wamanya bundu wene? Kwa nini uko na maringo sana? Kutoka huko unaitwa na mami uko na maringo zaidi. Hata ingekuwa vile nilikuwa kaidi, nikipatana na wewe usiku ukaona moto.
Kijana wewe simama kuja pande hii wewe. Uliniongea kule ulitoka na wewe si mzuri, umehangaika umechoka mpaka ukashindwa makao. Mlitumwa na nani?
Mtumwa na Uhuru mami.
Na aliwalipa pesa ngapi?
Mara kwanza alikuwa ametupatia 50,000 mami.
Mnichukue mpeleke kichwa yangu wapi?
Pelekea nyoka yake mami.
Alafu mkakuja ama mkukuja?
Mami tulikuwa tumekutaimia pale kwa mashine mami. Ndio mami.
Kule na shanganga.
Ndio mami.
Mlikuwa mnangoja mnibebe ama mfanye nini?
Kudunge sindano alafu tukukalishe kwa pikipiki.
Alafu watu wakiuliza,
Tasema mami amezirai tunampeleka hospitali.
wewe unaona wangetunga mimi sindano. Wakanunuliwa tena.
Ah, hapana mami.
Eh?
Hapana mami.
Nilitambua bibi yako atakuja hapa. Bibi yako hakukuja. Unajua wewe? Huyu ni bwana yako. Ah. Na wale watoto nilikuona nao wanatoshana na yeye walikuwa wa nani? Ni wako. Sema mimi ukiolewa na huyu si mshiriki wangu, wewe ni mshiriki wa dini gani?
Uhuru mami.
Yes. Mimi kile nitaomba ni watu wakibarikiwa hapa wanabariki wengine. Mimi sichukuangi pesa ya mtu. Msichana utachukua enda nunue mafuta lakini usiende kulala na watu. Chukua kwanza alafu niambie unafikiria. Kwanza utafikiria na kuomba. Kazi yangu ni hiyo. Yesu alisema niwalishe, niwanyweshe na nisiwachukulie mabaya. Niwaonyeshe vile alinituma. Na nyinyi ni makahaba.
Watoe kwa ukahaba mupate Yesu. Uko ready? Eh? Simama, ambia watu. Yerusalemu na nyorosa, hakuna kujiinuapo, ukifika unapunguzwa, maringo yako inaenda. Sasa ambia watu mwelekeo. Unaona mimi ni wa kuenjoiwa ama ni watapokea baraka ama laana? Uko upande gani? Umesarendi kutoka kwa shetani ama utaendelea na kiburi?
Nimetoka kwa shetani, nataka baraka zako.
Nataka baraka zangu. Kiburi imeenda.
Mm.
Usiambie.
Kiburi imeenda. Mm.
Unaona mimi ni wa kuletewa kiburi kweli? Umeona aje mimi ni aje?
Nimemtambua.
Ehe. Unajua hata ukiokoka wazazi watafurahi sana. Manake uko na kichwa ngumu hata kwa wazazi. Umeshinda wazazi. Mpaka makao yako ya kwanza iliharibika sababu ya kichwa ngumu. Na ukiokoka hutaharibika makao tena. Utaishi, ni kweli? Na wewe niambie yangu. Mpaka wazazi wanashindwa kueleza, hata waeleweki. Wanashindwa umekonfyusiwa na nini? Si ni kweli? Sasa asiyofunzwa na wazazi nafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ni mimi na injili yangu. Ulimwengu na kuanga kibibilia na Mungu, alafu mhubiri, alafu polisi, alafu na nini, ni upande ya kupeleka kwa amani. Na polisi pia ukishinda Mungu wanakupeleka kwa Kaisari. Ukishinda Kaisari unatuma mochari. Na mimi sikutumi mochari, nakutuma kwa Yesu. Aongee na wewe, wazazi wako wafurahi. Umefanya wamepata stress. Wakuwe na amani. Nani atacheza na Yerusalemu? Hii vitu kama hii inapelekwanga huko kwa divai. Hapa inaitwa Katambua Kanyorosa. Ni Yesu kule mtaenda kanisa ile mtapata muingie kanisa. Kanisa yenu ni gani? PhD ndio mnafundishwanga hivyo. So naona ni wabaya wajinga. Ni wazuri lakini wako wanaomba Yesu wangu, lakini wangekuwa na nyorosa kama mimi ungekuja na kiburi. Huko hakunanga kufundisha mami. Sasa asomesi watoto afanye nini? Akaja hapa nikamtambua, nikamfungulia biashara, nikampa shamba yangu Kitale, akajenga manyumba. Unasikia sasa kuna nyumba 3,000 za permanent. Mtoto naye ndio huyu amekuja kuonyeshwa aone Mungu alitajirisha yeye. Na wewe kule unaenda, kama utaokoka, hii maombi kusaidia wazazi wako, waonyeshe hapa pale uliokoke. Iwe hivyo. Inaendelea tu na PhD no change tabia. Sauli nilikutambua macho yake na kuumanga, kichwa una raha, tumbo na kuumanga, ulilala na mtu mwingine, ukapata magonjwa, kutoka sikio una raha, unahangaika, mtoto alitoka kwa tumbo yako hii, ukafanya nini? Kuolewa kwako kunahesabika. Usihesabu mabwana tena. Mtu maskini alizaliwa kwa ujomba, alileleka mwana wa Simba. Jomba wakafukuza yeye. Angalia. Kijana, ujilinde kabisa usipate ukimwi, ndio utasimamia mali ya baba. Ndio hizo. Na kuja. You are mine. Asiye mtoto sio mzazi ule alimzaa. Asiyofunzwa na mzazi anafuna. Kamata hii, ndio ununue mafuta. Mimi si mrogi. Imetolewa na ule nimembariki. Na wewe ndio bariki. Imetoka kule kumebarikiwa. Bado uko na hiyo kiburi. Eleza wale watu.
Mimi nashukuru Mungu amenifikisha hapa. Tulikuwa tunapita, lakini tunashukuru Mungu ni kwa neema ya Mungu. Nimebadilika na sisi kumtumikia.
Anasema amebadilika, sasa ataenda kutumikia Mungu. Huyu alizaliwa kwa boma la na mama kwa boma yao. Mama yake ajui alimzaa wapi, mama alikuwa mlevi. Akaja hapa nikiwa na miaka 8 huko. Nikamwombea, Mpaka ploti yangu ndio hii. Angalia manyumba zile anajenga. Zingine zimeisha, zimeingiwa Kitale town. Hizo ni zingine. Mpaka amekuja kuonyesha mtoto wake, twende uone ule mhubiri alinisaidia. Mtoto amesema anashiriki. Umeona vile anakamata mchezo? Alafu tena pata huyu ni ndugu yako, nani anafuata mwingine? Simama. Na wewe waache ulevi. Bibi atakutoroka. Angalia vile umeangalia kama punda. Nani anafuata mwingine?
Enda ananifuata mama.
Eh?
Enda ananifuata mama.
Sasa ona huyo unafuata huyu. Na huyo umekaa kama punda. Wewe bibi yake. Mtoto simama tu kidogo nikuulize. Mimi ninaona uko na watoto kama huyu. Eh? Umewaona?
Bado sijawaona mama.
Watoto wako wanalala kwa nyumba yako kwa kiti. Hao watoto wanalala kwa nyumba yako kwa kiti, sasa niko kwa nyumba yako. Umenionako kwa nyumba yako?
Hapana mama.
Wanalala kwa kiti na hiyo watoto wanalala kwa kiti, usilale mama yao akisikia. Wanakudanganya ni ndugu zake, si ndugu zake, ni watoto wake. Alizaa kwa bwana mwingine na akafukuzwa sauli ya mdomo.
Kweli wako.
Wanatoshana na wewe?
Wako wanatoshana mama. Vijana wawili.
Vijana wawili wanatoshana na wewe?
Ndio mama. Ndio mama.
Wako na miaka ngapi?
Ah, sikuwajua.
Ungejua ungekuja hapa.
Mama, uko sawa.
Eh?
Uko sawa.
Mimi ni mrongo.
Hapana, wewe ni mkweli.
Na sasa eh?
Wewe ni mkweli.
Ulisaa wapi hiyo vijana?
Za Maragoli.
Na unadanganya bwana ni ndugu yako alafu anakulala watoto wakisikia, si unaharibu hiyo watoto. Eh?
Kwa umeenda kucheza.
Na wewe mkiwa kwa dini ya nani? Kwa mmeenda kusaidieni ya Sande ama nani? Ya Joshua. Mimi nilingoja nitamjua yeye kwa njia. Hey! Nikamwambia utapata mimba, unadanganya bwana uko na mimba huna mimba. Sasa ndio naenda kupata mimba. Sasa ndio umepata ako na mimba. Usimlale watoto wake wakiona ni vibaya sana. Muende mjaribu mtafutie hiyo watoto kwa nyumba nyingine. Watakudharau. Wamesoma? Eh? Wamefika?
Unafaa kwa mfano
Wanaenda college. Ukicheza ukipiga huyu mama atakubomoa, atachanganya, usiwafukuze. Hata wewe una raha. Wachana na hiyo watoto wakae vile ulikubali kupanda hiyo gari, kama ni tamu inaweza kufikisha Uhuru Highway, wewe tembea na hiyo gari. Bora tu usifanye ajali. Kaa naye. Walipewa huko.
Toa huko mama.
Haya, kijana wangu yule anataka kufanya harusi. Hajakuja kuniambia.
Na mimi nilikuwa nimeenda huko. Sasa najipanga. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Nilikuwa nashughulikia kujengea mama, bado nashughulika. Sasa nikimaliza ndio.
Jerusalemu tunawaanga kwa kanisa ingine. Na wasichana wa Jerusalemu nao wanaolewa kanisa ingine. Hatuonani, tuoanani. Ni ndugu na dada. Nikikuta umeoa Mjerusalemu, hiyo makende panga ile utapata. Hey, Mungu ndiye anajua. Takuweka rumande. Lakini harusi ya Jerusalemu napenda. Asante sana mtoto. Mimi nangoja tu siku nimaliza kujengea mama, malize kila kitu. Sauli bibi ukioa bibi hata wachie wewe kazi. Atampinga kuona mama, kulinda mama. Sawa sawa. Thank you. Ni heshima. Umesikia makabila zote wako wapi? Samburu, Taita, Nandi, kila kitu, kwa Somali hapa. Msiwache dini yenu. Dini gani yako? Msiwache hiyo PhD yenu. Si niliwaambia makanisa ndiye natuma hao. Niliwaambia mkisikia. Nikamwambia PhD ni ya Mungu, Jerusalemu ni ya Mungu. Hakuna Mungu muhindi ule anaomba na mzungu. Tunaomba Mungu mmoja. Peane heshima tuone Yesu na karibu watoto wangu. Kaeni tu hapo nifunge muende. Kaa kwa wengine. Hautamfukuza. Manake kama bwana amefanya harusi na alifukuzwa. Sauli ya mdomo, ajui kasi, ni pele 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 pele. Kaa kando. Shika. Wako na nyoka kwao. Mtatoa nyoka.
Ndio mama.
Mlifuka mwaka gani?
Kuanzia 91.
Bwana na Mungu msaidie apate Bwana wake aweze kurukaruka. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Sasa hapo umekuja aje? Umekuja kuona mimi vile nakaa ama umekuja aje? Kushiriki. Hapo ukishiriki utafunga mkundu mwana. Mpaka wewe olewe. Ndio usome. Umesoma nini? Degree ngapi? Sasa umesoma nini? Usiseme mkia fake. Wachane na hiyo, vile umemaliza kompyuta, una nini? Kaa, weka hiyo kitu. Wewe ni kapisi.
Bwana asifiwe watoto mami. Asifiwe tena. Hii ni shukurani kubwa zaidi katika Jerusalem. Yale yenye mmetufanyia ni mambo makubwa, hata historia yenye mmeacha kule ni historia kubwa zaidi mami. Hakuna kanisa ambayo imeweza kufanya historia kubwa, hata watu sehemu ile wanasema watakuja katika hili kanisa. Kuna wengi walikuwa wanataka kuja, lakini transport ilishindikana kuja nao hapa kurudisha shukurani. Lakini mami, ile kazi yenye mlifanya katika lile boma, nasema ni asante. Kila kitu ilifanyika kule mochari, mami ndiye alishughulikia matibabu hospitalini, magari, kila kitu, sanduku, mpaka ile gharama yenye ilikuja, yani atakutolea shilingi 2,700,000 katika watoto wa mami. Kuna mwenye yote yule ambaye atakutolea hiyo pesa kweli? Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameleta mami, na naomba mami azidi, Mungu aweze kumpatia nguvu na azidi miaka zangu hata amuongezee. Naomba na nyinyi wote katika jina la Yesu, Mungu awabariki na ampatie nguvu, muzidi kuwa na moyo huo huo, na magonjwa katika nyumba zenu yapate kushindwa.
Simama wewe. Ukikuta unawekewa vitu. Unasikia? Mtakaa vizuri na mtalinda boma na utalinda bibi. Unasikia? Ukikuta unaringia bibi vile ulikuwa unasema umeona Wahindi, umeona wazungu, bibi alindwe. Bibi afanye nini? Songa hapa, semea hapa.
Alindwe mami.
Alindwe kabisa kama yai.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi nawarudishia tu shukurani kwa yale yenye mlifanya nyumbani. Mungu azidi kuwaongezea na mengi aongezee mami sana kwa yale yenye alifanya kwa mamangu. Mimi namrudishia tu shukurani sana. Mungu ampee miaka mingi na ampee nguvu ya kusaidia wengine. That ampee miaka mingi sana azidi kuendelea.
Hapa ndio tulitoka, ndio tukakuja kwenu.
Kando na nyuma na mbele washindwe. Mami ni mtu wa nguvu katika dunia. Mami alitenda mema kwa yale mwanadamu hawezi kutenda. Hata pasta wote makanisa wote wasimama kama mama. Mama aliwaibisha maadui mpaka akatufanya tukasimama kama si wanawake. Tunashukuru waliaibika. Mungu awasaidie, wape nguvu wale wacha kazi zao, walioacha boma zao na zote kuja kushiriki na kukaza kamba ya mama. Mtuombee, Mungu awabariki.
Hiyo ni bibi ya kijana, ule mama tulisaidia tukisindikiza. Huyo ni msichana wangu.
Watoto wa mami na mami, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa kazi yenye mlifanya. Mami alifanya kazi, aliacha kama maadui wameshtuka. Nashukuru sana kwa kazi yenye alifanya. Mungu azidi kumpea nguvu. Asante sana.
Alipata shida fulani, toa, toa, toa tena, toa. Ile wamerudisha shukrani, mapepo ile wanaweza wacha hapa ishindwe. Kifo ile wanaweza wacha iwe hapa tena ishindwe. Waliingia na wewe, Yesu atoke na wewe. Wamekutana na sisi, watuache na uhai. Mapepo rusua, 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 rusua. Asante Baba kwa wema wako, naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti. Na mtu Mungu atakusaidia. Bwana atarudi na utapendwa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui wa mami washindwe. Maadui wa watoto wa mami washindwe. Maadui wa kanisa letu la Jerusalem washindwe. Tunasoma kitabu.
Ni wa 14 kuanzia hapo. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Piharothi.
Na mimi nawaambia mrudi kwa Yesu, tupige kambi yetu ya maombi. Shetani apumulie mbali, magonjwa ipumulie mbali. Kambi yetu ni maombi, kambi yetu ni moja, kambi yetu furaha, kambi yetu upendo.
Waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi. Vile.
Farao atasoma historia yetu ya ushindi, vile jeshi litapeleka maji, jeshi la Farao maji ilipeleka. Musa aliinua mkono mnabii ule Mungu alimtuma. Na Yesu wetu, Musa wetu, maombi itakuwa Musa wetu. Farao na jeshi lake atashinda. Jeshi la magonjwa litashindwa. Jirani anaweza kuwa Farao mbele yako. Magonjwa yanaweza kuwa Farao mbele yako. Umaskini inaweza kuwa Farao mbele yako. Kufilisika inaweza kuwa Farao mbele yako. Kukosa kuolewa inaweza kuwa Farao. Yote Mungu anasema maombi ile tutaomba tuwe vichwa pamoja itashinda shetani. Walipiga kambi bila alisema, wakati walivuka bahari Farao akakuja jeshi akaaibika na jeshi lake, shetani ataaibika na jeshi lake, magonjwa itaaibika na jeshi lake, kifo itaaibika na jeshi lake, umaskini itaaibika na jeshi lake, na kukuandama ataaibika. Mungu abariki maandiko. Hapo inamiza singo tuimbe na wewe hiyo pambio. Nasomanga hizo short kanda ya Biblia. Kitabu moja imetosha. Watoto simameni imara, Mwokozi Yesu ako pamoja na sisi. Hata vita vikija vikali sana, simama imara, sisi tutashinda. Shetani pamoja na jeshi lake watashinda, watashinda. Shetani pamoja na jeshi lake watashinda wote. Kanyaga magonjwa na wasiwasi, kanyaga shetani na milango yake. Watoto wa mami, simama imara hata wageni wangu. Shetani akija na jeshi lake, simama imara,